Sasa ngoja kabla sijakwenda kwenye tufanye nini ambao nitamaliza, ngoja nikusaidie ni vitu gani ni chanzo au ni vyanzo vya changamoto ya akili au ya afya ya akili. Vitu gani ambavyo ni chanzo au ni vyanzo? Vyanzo. Chanzo namba 1, unyanyasaji wa kikatili utotoni, child abuse. Tafiti zinaonyesha watu walionyanyaswa wakiwa watoto, watu walioteswa wakiwa watoto, watoto waliofanyiwa sexual molest, walibakwa na kunyanyaswa kingono, kimwili, kihisia wakiwa wadogo, kuna uwezekano wa zaidi ya asilimia 70-75 wakiwa watu wazima watakutana na changamoto za akili na magonjwa ya akili. Ndio maana mara nyingi nawaambia watu wengi, kabla mjaoa na kuoana, sio tu ujue tu ameokoka anafanya kazi wapi. Jua na background yake, kwa sababu unaweza kukutana huko na mtu ambaye aliwahi kunyanyasika, aliwahi kuumizwa. Ni vizuri uishi naye kama aliyewahi kuumizwa, kwa sababu hautowezana naye kwa sababu ya shida yake kule nyuma. Nilienda kufanya huduma Arusha, Mount Meru. Wakati nimemaliza kuzungumza, niko pembeni karibu na DJ aliko, mama mmoja akanifuata, alikuwa na moderate ile, akaniambia, Mauki, na changamoto kwenye ndoa yangu. Nikamwambia una changamoto gani? Akaniambia, tangia nimeolewa sijawahi kufurahia tendo la ndoa. Mume wangu ana shida, anaomba, ameomba ushauri, lakini sijawahi kufurahia tendo la ndoa. Tuna watoto watatu, sijawahi kufurahia tendo la ndoa. Kwa hiyo mimi ni mkali napokuja kwa tendo la ndoa, na mume wangu anajaribu kupingana na ukali wangu, lakini hawezi. Mimi ni mkali, sitaki kabisa kusikia hicho kitu. Nikamwambia anajua ni kwa nini? Akamwambia hamna mtu anajua. Unajua kwa nini? Akamwambia sijui sana, lakini sitaki kusikia hiyo habari. Nikamwambia naomba historia yako kati ya miaka 4 mpaka 12. Akaniambia nilikuwa na miaka 6 mjomba wangu alinibaka. Tulikuwa nakaa naye nyumba moja. Nikamwambia biashara imeisha. Hilo ndilo tatizo. Hicho ndicho chanzo. Umebadilisha sexual perception. Sasa hivi una negative perception na tendo la ndoa. Kwa hiyo sasa cha kushughulikia, tuanze kushughulikia mtazamo ulionao. Kwa sababu mwisho wa siku utavunja nini? Utavunja ndoa yako. Sababu ya pili, kutengwa au kukataliwa. Kutengwa au kukataliwa. Kuna watu wengine mko hapa mmetengwa, mmekataliwa. Yaani umeolewa na mume wako lakini wakwe zako hawakupendi. Na unajua kabisa hawakupendi. Umenunua vitenge, umepeleka, umenunua hichi, umetuma unga wa dona, unga wa sembe, hamna kitu. Wanakula unga na wanakuchukia. Na unajua kabisa wanakuchukia. Na mume wako anajua kabisa wanakuchukia. Amebaki tu kukwambia bana, wewe usiofu bana, nipende mimi. Lakini unajua kabisa wanachukia. Naomba nikwambie, hakuna fahari kubwa ya mwanamke kama kupendwa na wazazi wa mume wake. Ila sema wengine tunatafuta kimbelembele ili tupendwe. Hamna, wako walivyo tena wa mama wako. Unaweza ukagonga kimbelembele ukampa kila kitu, anapiga na anakuchukia. Ina changamoto ya afya ya akili. Ya tatu, upweke. Wadada wengi walio kwenye makanisa ya wapendwa wana tatizo, machangamoto ya afya ya akili kwa sababu ya upweke. Akifika miaka 30, 31 haolewi. Kaomba, kafunga, kafanya nini, haolewi. Wengi wanatumbukia hapa. Na mara nyingi kwenye makanisa yetu, tuseme ukweli, ukienda kwa mama wa WWK, ukienda kwa mchungaji, wengi hatuendi kwenye kina. Kwa nini haolewi? Tunamwambia omba, tafute Bwana, subiri Bwana, zungumza naye. Unaweza kuta kuna shida, muulize, hivi kwenu mnaolewaga? Anaweza kukwambia kwetu mashangazi zangu wako watano wote hawajaolewa. Unajua kuna tatizo hapo, sio issue tu ya kusema kaombe, kaombe. Kuna kitu cha kuvunja. Wewe unamwangalia huyu haolewi, kumbe kwao wote hawajaolewa. Unamwangalia yeye haolewi kwa sababu mama yake mwenyewe hajawahi kuolewa. Yeye mwenyewe ni mtoto ambaye baba yake alimzaa na mama yake akasepa.
Usifikiri ni mambo ya rahisi rahisi tu. Kabla hujamwambia omba, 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 angalia tatizo. Upweke, upweke, loneliness inafanya watu wengi wanaingia kwenye changamoto ya afya ya akili. Sababu nyingine, ufukara na madeni. Watu wa Mungu, jifunzeni kukopa taasisi, msikope watu sana. Ukikopa taasisi unadaiwa kwa hekima, unadaiwa na barua. Ukimkopa mtu anaweza akasubiri ibada tu imeisha akakufuata. Hata ibada haijafungwa kwa maombi. Akakwambia, mama nani ile laki umekuja naye? Kakope taasisi. Doli, waje wakope NMB, sio? Ukikopa taasisi unadaiwa kwa staha. Wanakuletea barua. Tunaomba kikao na wewe, tupange mkakati wa wewe kutulipa. Ukimkopa mzee Mushi, mzee Swai, mzee Mauki, anakudai kwa neno la Mungu, anakuambia nakuombea, nakuombea ulilipe. Hivi unafahamu kuna watu wagumu kudai, yani anakudai vibaya mpaka inabidi ukakope kwingine ili umuondoe yeye aondoke. Kwa jinsi ambavyo ni mtaalamu wa nini? Wa kudai.